Tunaendelea na sehemu ya pili ya makala yetu kuhusu muda ambao Wakenya wanatumia kupata matibabu hospitalini, ambapo leo hii tunaelekeza uchunguzi wetu kwenye hospitali nne kuu za kibinafsi. Kwenye taarifa ifuatayo iliyoandaliwa na Asha Mwilu na Waihiga Mwaura, imetiwa sauti na Mashirima Kapombe.
Hospital. Saa 6 adhuhuri katika siku ya kwanza tumemtuma Brian Nairobi Hospital. Esther anaelekea hospitali ya Mater. Hatua za Joseph zinamwelekeza MP Shah, naye Christine atachunguza muda wa utoaji huduma katika hospitali ya Aga Khan. Tunarekodi shughuli zao zote hospitalini dakika baada ya dakika ili kufahamu ni hospitali ipi inayohudumia wagonjwa kwa muda mfupi zaidi na inayofanya hivyo kwa muda mrefu, haswa majira ya mchana. Muda wa kungoja na kuhudumiwa wa Nairobi Hospital mtaa wa Upper Hill ni mfupi mno majira ya adhuhuri. Brian anaangaliwa vipimo vya mwili na kumwona daktari kwa saa 1:30. Inamchukua saa 1 na dakika 2 zaidi kufanyiwa ukaguzi na daktari, kupewa dawa na kuondoka. Wakati huo huo, katika hospitali ya Mater, muda wa Esther kuhudumiwa unakaribia wa mwenzake. Shughuli za Esther kutoka kitengo cha kukaguliwa vipimo hadi katika chumba cha daktari zinachukua saa 1 na dakika 13. Inamchukua saa ingine 1 na dakika 33 kuandikiwa na kupewa dawa katika duka la dawa la hospitali. Katika hospitali ya MP Shah, Joseph anasubiri kwa muda wa saa 1 na dakika 46 kabla ya kuingia kumwona daktari. Baada ya saa ingine 1 na dakika 4, Joseph anamaliziwa kuhudumiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani.
Nikangoja kwa muda hadi ilibidi niende ndani, nikauliza, nikakuta kwa kweli alikuwa matokeo ameipata, lakini anashughulikia wengine tu. Yaani yule ambaye amekuja na pesa saa hizo ndio anashughulikiwa. Kwa hivyo ilibidi nilie kidogo, nikaenda kwa yule ambaye alikuwa ameniambia ningoje, ndio basi akaanza kunishughulikia ama akanishughulikia.
Christine anangojea kwa muda wa saa 2 na dakika 4 kabla ya kuonekana na daktari. Saa ingine 1 na dakika 11 baadaye, Christine anapata dawa katika duka la dawa la hospitali. Majira ya dhuhuri, bila kufanyiwa uchunguzi kwenye maabara, inachukua muda wa saa 2:30 kuhudumiwa katika Nairobi Hospital, saa 2 na dakika 46 kuhudumiwa katika hospitali ya Mater, saa 2 na dakika 50 katika hospitali ya MP Shah na saa 3:15 kuhudumiwa katika hospitali ya Aga Khan. Usimamizi wa Aga Khan ulitueleza kuwa mpangilio wao wa kuhudumia wagonjwa unaiga mtindo wa dharura wa Canada, ambapo wagonjwa wanahudumiwa kulingana na dharura ya hali yao. Walio katika hali mbaya zaidi wanahudumiwa mara moja, huku wanaoonekana kuwa na nguvu zaidi ya wengine wanaweza kungoja hadi saa 2. Japo wagonjwa wetu walianza kuhudumiwa chini ya saa 2 tangu kuwasili kwao hospitalini, swali linalojitokeza ni kwa nini ichukue saa 2 kabla ya mgonjwa kuonekana na daktari kama ilivyokuwa katika baadhi ya hospitali. Siku ya pili tunawaelekeza wagonjwa wetu katika hospitali tofauti walimohudumiwa siku ya kwanza. Wakati huu dalili za magonjwa tulizowapa zitahitaji kuchunguzwa katika maabara. Hii leo wanaingia hospitalini saa 12 jioni. Hospitali ya MP Shah majira haya inatoa huduma kwa muda mfupi ikilinganishwa na zingine. Christine anaingia katika chumba cha daktari dakika 44 baada yake kuwasili. Inamchukua saa 1:30 kuhudumiwa katika maabara, kupata majibu ya uchunguzi yaliyofanyiwa na kupewa dawa katika duka la dawa la hospitali. Christine anaondoka MP Shah saa 2 na dakika 17 usiku. Wakati huo huo, Brian yuko katika hospitali ya Mater na inamchukua saa 1:30 kabla kuingia kumwona daktari. Mazungumzo na daktari, uchunguzi wa maabara pamoja na kungoja dawa inachukua muda wa saa 1 na dakika 37. Brian anamaliziwa na kuondoka saa 3 na dakika 4 usiku.
Joseph naye anasubiri kwa dakika 50 tu katika hospitali ya Aga Khan kabla ya kupata nafasi ya kumwona daktari. Hata hivyo, inamchukua saa 2 na dakika 37 kushauriana na daktari, kufanyiwa uchunguzi kwenye maabara na kupewa dawa katika duka la dawa la hospitali. Joseph anaondoka hospitalini saa 3:30. Esther anachukua muda zaidi kuhudumiwa ikilinganishwa na wenzake. Anasubiri kwa saa 2:15 kumwona daktari Nairobi Hospital. Hata hivyo, muda wa mashauriano na daktari, uchunguzi wa maabara na kungoja kupewa dawa inamchukua saa 1:30 pekee. Esther anaondoka hospitalini saa 4 kasoro dakika 18. Kwa muktasari, kutafuta huduma za matibabu ya haraka majira ya saa 12 jioni katika hospitali hizi siyo jambo la busara, kwani itakuchukua saa 2 na dakika 17 kuhudumiwa MP Shah, saa 3 na dakika 8 katika hospitali ya Mater, saa 3 na dakika 27 kuhudumiwa katika hospitali ya Aga Khan na saa 3 na dakika 42 Nairobi Hospital. Tuliupa usimamizi wa Nairobi Hospital matokeo ya uchunguzi wetu. Katika taarifa yao, wasimamizi walieleza kuwa nia ya hospitali ni kuhakikisha mgonjwa anayehudumiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani hastahili kungoja zaidi ya saa 3, na uamuzi wa mgonjwa anayehitaji kulazwa hufanywa chini ya saa 2 ikijumuisha kupelekwa kwake kwenye wodi. Hata hivyo, changamoto huibuka panapokuwa na wagonjwa wengi zaidi ya kawaida, matukio ya dharura na mchakato wa malipo. Ni siku ya tatu tangu ziara zetu katika hospitali nne kuu za kibinafsi jijini Nairobi kuanza. Siku ya kwanza na ya pili tuliangazia muda wa kupokea huduma majira ya saa 6 adhuhuri na saa 12 jioni mtawalia. Siku hii wagonjwa wetu wanasaka matibabu saa 6 usiku. Aidha, ni mwanzo wa wikendi. Christine anangoja kwa dakika 52 pekee katika hospitali ya Mater baada ya kuwasili saa 6 usiku. Inamchukua muda wa saa 1 na dakika 20 kuhudumiwa kwenye maabara na kupata dawa. Christine anaondoka hospitalini saa 8:30 usiku. Wakati huo huo, katika hospitali ya MP Shah, Esther anaandikisha rekodi kwani inamchukua dakika 13 tu kuonekana na daktari. Muda huo ni mfupi zaidi kushuhudiwa tangu tuanze uchunguzi huu. Hata hivyo, Esther anangoja saa 2 kuhudumiwa kwenye maabara na katika duka la dawa. Anaondoka MP Shah saa 8:30 usiku. Katika hospitali ya Nairobi, Joseph anasubiri saa 2 na dakika 44 kumwona daktari. Daktari hakumtuma kwenye maabara kufanyiwa uchunguzi, lakini akamwandikia dawa za malaria na kumruhusu kwenda nyumbani. Joseph anaondoka baada ya kupata dawa. Katika hospitali ya Aga Khan, Brian anasubiri kwa saa 1:30 kabla ya kuingia kumwona daktari.
To triage, I am alone on the seats, just one person besides me. I'm just relaxed. No one is handling me. I'm like, what is happening?
Muda wa kukaguliwa na daktari, huduma za maabara na kupewa dawa unazidi kwa saa 1 na dakika 40. Brian anaondoka hospitalini dakika 20 baada ya saa 9 usiku. Jumla ya muda wa kuhudumiwa katika hospitali hizi nne usiku wa manane kati ya saa 6 na saa 7 ni saa 2 na dakika 12 katika hospitali ya Mater, saa 2 na dakika 18 MP Shah, saa 2 na dakika 44 Nairobi Hospital na saa 3 na dakika 2 Aga Khan. Tuliwasiliana na usimamizi wa hospitali ya MP Shah kupata kauli yao kuhusu uchunguzi wetu, lakini hawajatupa majibu mwezi mmoja baada ya jaribio letu. Tumeangazia muda wa kupokea matibabu katika nyakati tatu tofauti za siku: adhuhuri, saa 12 jioni na saa 6 usiku. Hii leo tunataka kuangazia majira ya asubuhi kuanzia saa 2. Christina anaingia Nairobi Hospital saa 2 asubuhi na katika muda wa saa 1 na dakika anashauriana na daktari, kuhudumiwa na kuondoka. Inamchukua dakika 41 kati ya saa hilo kusubiri kumwona daktari. Mashauriano naye anachukua dakika 20 na anapitia duka la dawa kuchukua dawa alizoandikiwa na kuondoka. Hali ni sawa kwa Brian aliye katika hospitali ya MP Shah ambapo anasubiri dakika 51 kumwona daktari. Mashauriano naye anachukua dakika 21 na anaruhusiwa kuondoka saa 3 na dakika 22. Esther anasubiri zaidi katika hospitali ya Aga Khan ikilinganishwa na wenzake. Anasubiri saa 1 kuingia chumba cha daktari. Mashauriano Na kuandikiwa na kupewa dawa inachukua dakika 40. Esther anaondoka Aga Khan saa 4:15 asubuhi. Joseph anafika hospitali ya Mater saa 2:04 asubuhi. Hata hivyo, anasubiri hadi saa 3:30 kumwona daktari. Mashauriano na kupata dawa inamchukua dakika 45. Muda wastani wa kuhudumiwa katika hospitali hizi nne majira ya saa 2 asubuhi ni saa 1:01 Nairobi Hospital, saa 1:07 MP Shah, saa 1:40 Aga Khan na saa 2:10 katika hospitali ya Mater. Tuliwasiliana na hospitali ya Mater ambapo tuliwasilisha matokeo ya uchunguzi wetu kwa usimamizi. Kwa upande wao, muda wastani wa kusubiri kuhudumiwa ni kati ya nusu saa na saa 1 kuonekana na daktari. Hata hivyo, wanakiri kuwa kati ya saa 4:30 asubuhi hadi saa 6 mchana huwa na kazi nyingi, hivyo muda wa kusubiri kuhudumiwa huenda ukaongezeka.
Private hospitals are set up for profit. Profit is income versus expenditure. The majority of expenditure is staffing. So if you can reduce on staffing expenditures, then the owner, who is a businessman, will always do away with expenditure.
There is need for dialogue between the users, the supply side, the demand side, the users and the givers of the services, such that in case there's any issue, instead of keeping people in the dark and they start getting agitated and they start complaining and they actually make other people not use the service, what not think about giving information, being able to respond to their needs.
Je, kuna mbinu ya kufuatilia utendakazi wa hospitali za kibinafsi?
The benchmark is always the government. If you have a government, a public system that is functional, the private will follow. You do not need to call out any private hospital about A, B, C, D.
Katika siku 4 tumeweza kuweka kwenye mizani utendakazi wa hospitali 4 kuu za kibinafsi jijini Nairobi. Katika siku hizi 4 tumeorodhesha hospitali 4 kulingana na muda wastani wa kuhudumiwa kuanzia ya kwanza hadi ya mwisho. Hospitali ya MP Shah inaongoza kwani inachukua saa 2 na dakika 8 kuhudumiwa. Nairobi Hospital inafuata kwa saa 2 na dakika 31. Mater inashikilia nafasi ya tatu kwa muda wa saa 2 na dakika 32 za kusubiria huduma. Aga Khan inakamilisha orodha kwa muda wa saa 2 na dakika 51.